Pata na kuchukua dondoo hizi ambazo zimetayarishwa katika siku hii ya leo na mashehe zetu waliohudhuria hapa. Na muda mchache uliopita tumempokea shekhe wetu wa wilaya ya Kinondoni, Sheikh Muhammad Muhenga. Mzee wetu huyu Mwenyezi Mungu atuwekee, atuhifadhie na aendelee kumpa umri mrefu wenye afya tele, kwa sababu moja ya sifa yake ambayo mimi naishuhudia mara nyingi, utakapomwita atakuja. Kama hawezi kuja atakwambia na mapema, siwezi kuja kwa sababu nina udhuru moja mbili tatu. Kwa hiyo Sheikh Muhenga, ni wilaya yako na wewe ndio shekhe wetu, mlezi wetu, na wazee wetu wa msikiti huu Masjid Nur na waumini wameona kuna mambo yanayoendelea katika jamii ya eneo hili, kata hii, wakasema tuwaite maimamu, tuwaite wasio maimamu, maana unashuhudia hapa wengine sio maimamu. Kama kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Bushiri, sio imamu, lakini yupo hapa. Ehe. Sasa kwa lengo lile lile kuzisafisha nyoyo zetu, tukae sawa ndani ya nchi yetu, ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo imamu mkuu wa Masjidi Nur, Imam Salum Kindumite amepita, tunakushukuru na alhamdulillah kwa kuandaa vyema mada yako hii. Lau kama sikuandaa, naamini ungekuwa unaingia msikitini unatoka, unaingia unatoka, mwisho ungeita bodi ya wadhamini, tunafanyaje? Lakini kwa umahiri wako mkubwa ulitayarisha kitu muhimu sana katika siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
Na inshallah tunaamini hili halitokuwa la mwisho, ijapokuwa mimi sio mzungumzaji, nimeambiwa nijibu wa MC tu hapa jamani, lakini nimekuwa naanza kuchukua mada. Sasa mimi naomba nimkaribishe kwa niaba ya uongozi wa Masjid Nur mzee wetu, shekhe wetu wa wilaya. Muda wetu mimi naamini haujabadilika wa kumaliza jambo hili saa 6 kama si saa 7 kasoro. Lakini kabla ya kukaribisha, naomba utambue wapo viongozi wa maeneo haya. Yupo diwani wetu hapa, na kabla ya kuongea wewe, mimi naomba nimkaribishe diwani wetu Bwana Dama Samora uje, kwa sababu mada umeisikia na naamini wewe una mchango katika majukwaa yako. Naomba kwa kuwa pia wapo waumini na wa raia wanakusikiliza katika kipindi hiki, na kwa kuwa vyombo hivi vinafika mbali katika siku hizi, naomba uchukue nafasi hii uje kuzungumza kama kiongozi unayetutawala.
Kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa Shehe wa wilaya ya Kinondoni, mzee wetu Shehe Muhenga, lakini pia nitambue uwepo wa Shehe mkuu wa kata ya Kijitonyama, Shehe wetu Doto. Nitambue pia uwepo wa imamu mkuu wa msikiti huu wa Masjid Nur na uongozi wote wa msikiti huu. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kijitonyama, kaka yetu Ismail Mwenda, wazee wetu wote na mashehe wote mliohudhuria, waumini wote, asalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Adama Samola Lusangija, diwani wa kata hii ya Kijitonyama. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana uongozi Wa Masjid Nur kwa kuandaa kongamano hili lililolenga kutoa mada zinazohusiana na malezi ya Kiislamu, hasa ikiwa imelenga sana kuimarisha maadili na tamaduni zetu za jamii inayotuzunguka. Mimi ni mmoja wa viongozi pia niliyeshiriki kikao hapa msikitini na uongozi wa msikiti baada ya muumini wetu kushambuliwa hapa na madadapoa. Tulianzisha vikao vya kutatua changamoto hiyo. Tulikaa kikao hapa msikitini na uongozi, na baadaye kikao kilichofuata tukakihamishia serikalini na tukaweka mikakati, lakini pia tuliunda kamati maalum ambayo itashughulika na moja kwa moja na tatizo hili. Na kamati hiyo, katibu wa msikiti wa Masjid Nuru ni mjumbe mmojawapo. Hivyo tulichukua baadhi ya viongozi wa msikiti, tukachukua baadhi ya wawakilishi wa jamii inayotuzunguka, tukachukua wawakilishi wa serikali, tukachukua wawakilishi wa jeshi la polisi, na mmojawapo ni polisi kata tunayemuona pale getini anayepokea wageni, na yeye yupo kwenye kamati hiyo. Ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu na jamii kwa ujumla, zoezi hili bado tunaendelea nalo na tuna uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalitatua. Tulianza kwanza kwa kutumia busara. Kamati ilisambaza barua kwa jamii yote inayozunguka maeneo haya ambayo yanakaliwa na hawa madadapoa. Zilisambazwa barua kote zikitoa onyo na zikitoa muda wa wiki 2 kwa wakazi wote kuzingatia usalama wa maeneo yao ya mbele. Kwa maana ya kwamba tunavyoona imamu wa msikiti kazungumza hapa, tunavyoona madadapoa wametapakaa mitaani kwetu, tafsiri yake ni kwamba sisi tuna watoto wadogo. Sasa tunawajengea nini hawa watoto wadogo ambao ni taifa la kesho tunalolitegemea? Na hivyo sisi tuliamua kushirikiana moja kwa moja kabisa na msikiti kuhakikisha kwamba hili tunalikomesha. Hili tunalikomesha na tutalikomesha kwa sababu tayari tumeshaanza kazi hiyo. Barua tulizozitoa kwa wanajamii, ambayo najua baadhi ya waumini tuliopo humu wengine ni wakazi wa haya maeneo ambayo yanaathirika na hii changamoto. Tulisema kwamba kila mwenye frontage, yani ukiwa na nyumba yako mbele ya barabara pia ni sehemu yako ya kuiangalia. Ukiwa na nyumba yako mbele ya fensi yako ni sehemu yako. Ndio maana hata tunapohamasisha usafi huwa tunasema wakazi wajitokeze wasafishe mitaa inayotizamana na nyumba zao. Hata kwenye sheria, Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Wilaya, sheria pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inacho kifungu cha Frontage Act. Yani Frontage Act maana yake wewe ukiwa na nyumba yako, sehemu ile ya mbele yako unawajibika kuilinda moja kwa moja. Kwa hiyo sasa tukasema tutaanza kwanza na hiki kifungu kukitumia, kila mwanajamii awajibike kuhakikisha kwamba madadapoa hawasimami mbele ya nyumba yake. Na kitendo kile tu asiposimama mbele ya nyumba yake, maana yake moja kwa moja watakosa sehemu za kusimama na hivyo watatoweka. Kwa hiyo tuliamua kutumia hicho kifungu, na mwenyekiti wa kamati hiyo uzuri ni mwanasheria. Ni mwanasheria mzee wetu, nafikiri yuko nyumba ya tatu hapa. Ni jina tu limenitoka kidogo. Akasema kwamba yes, Mtenga. Akasema yeye atasimamia vifungu vya sheria, atawabana kwanza wakazi, kila mtu alinde sehemu yake. Ukimuona mtu amesimama mbele ya nyumba yako, uelewi anafanya shughuli gani, we una wajibu wa kushughulika na yule mtu, kwa sababu utamwachaje asimame kama amekuja kukuzuru? Na kama mtu mwema hawezi kusimama nje ya nyumba yako, ataingia Ndani ya nyumba yako. Hivyo tulianza na kutumia vifungu hivyo vya kisheria kuhakikisha kwamba tunawabana, lakini wakati huo huo tulijadili na msikiti namna zingine nzuri ambazo zitafata baada ya hilo zoezi la kwanza la barua. Hivyo niwatoe wasiwasi waumini wa msikiti huu ambao unaasilika hasa na hii changamoto ya madadapoa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ipo pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu na ipo pamoja na wananchi wote wanaopata changamoto hii, na sisi kwa uwakilishi wake na kwa kushirikiana na uongozi wa msikiti na wahakikishia kwamba changamoto hii tutaitatua.